Ndugu wadau wa maendeleo na watazamaji wa The Judges Media. Bado timu ya Pero imeweka kambi katika kijiji cha Kewe kilichoko katika wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma. Tumetoka kusikiliza kisa mkasa cha Beatrice kinachohusiana na ukatili wa kijinsia na tumeingia kwa mama mwingine ambaye naye ametukaribisha tuweze kumtembelea na kuona vile anavyopata shida. Tunaingia katika familia hii, tunamkuta mama ambaye anaishi peke yake, ni kama mjane, lakini si mjane, alikimbiwa na mume wake kutokana na ukatili wa kijinsia kama tulivyoona kwa Beatrice pia. Kwa hiyo mama huyu naye ndicho kilichotokea, anaishi mnavyomuona hapa. Tunaingia sasa kwake. Mwibiwe Nakavubu. Tumekuja kwako, tunahitaji kupata mawili matatu kuhusiana na vile ambavyo umepata shida ya ukatili wa mwanamke. Unaweza kutueleza, kujitambulisha kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Sofia Mbilizi, kijiji cha Kewe, wilaya ya Kakonko.
Asante. Unaweza kutueleza na umepata shida gani ya ukatili wa kijinsia? Umetueleza tu kwamba unatukaribisha tuweze kusikia vile ambavyo umekumbwa na madhara ya ukatili kwa kijinsia. Unaweza kutueleza vile ulivyopata matatizo haya?
Pata matatizo kama saa 3 za usiku, mume wangu akanikimbia akaenda jumla.
Ilitokea tokeaje ukapata tatizo la, ulikuwa pengine usiku, pengine umetoka kutembea au ilitokeaje?
Kwa kwamba mimi nauza tu nani hii tundizi hapo Masanguroni ya Kasanga, nikakuta na watu wakanivamia.
Uliwafahamu?
Yaani kuwafahamu huwezi kuwafahamu, wengine walikimbia.
Ilikuwa ni usiku sana. Kwa hiyo ulikuwa unafanya shughuli zako na unakwenda kunarudi usiku.
Nakurudi.
Wakati ulikuwa uko na mume wako. Kilichotokea baada ya hapo ni nini?
Kilichotokea hapo, nilienda kutibiwa nikapona. Mume wangu alienda kama kutafuta, kaenda jumla.
Kwa hiyo hujui mpaka, kwa hiyo ni maana kwamba alikukimbia. Kuna chochote alichokuambia baada ya kumepata tatizo hilo, ulivyomshirikisha kwamba nimepata tatizo hilo? Kuna chochote alichokueleza?
Nilimshirikisha akasema hamna, huu ni ujanja wako, akajiendea.
Kwa hiyo wewe wakati ule kuna umepata tatizo kwa maana kwamba unahitaji matibabu na nini, hakuona kama vile ulikuwa umepata tatizo.
Hakuamini tu. Alienda jumla akasema kwamba ngoja nikuache na watoto wako. Mimi nikavumilia nikasema kwamba sitaki kuacha watoto.
Na kuna shida gani sasa ambayo unapata baada ya kumepatwa na hiyo na hiyo hicho kitendo?
Baada ya hapo sikupata shida ile, isipokuwa nimekaa we nikahangaika na watoto mimi peke yangu. Kwa hiyo nikaona basi nivumilie hali opo.
Kuna ugumu gani wa maisha, kuna ugumu wote wa maisha unaopata ambao unaweza ukasema kwamba pengine hata kijiji kinajua kwamba nina shida?
Ugumu ni kukoswa nyumba, ugumu ni kukoswa yani wanafunzi nani watoto hawasomi vizuri, kuona kwamba nina shida mama na walea mimi peke yangu. Kwanza na watoto wanaona mimi siendi shule mama, sabuni sina, kila kitu hakika.
Kwa hiyo mahitaji ulionao ni kwa ajili ya watoto wako kusaidiwa.
Ili wasome vizuri, ili na mimi niwe dharau mimi.
Lakini kuna wewe unaweza kufanya shughuli za kulima na kupata chochote. Kuna shida gani hapo?
Wewe kulima unaweza kulima Kwanza mimi nikilima peke yangu, yaani ukiwa na watoto hao peke yako hauwezi ukalima ukapata chakula.
Wewe una nani gani? Una watoto wangapi hapa wanaokutegemea?
Watoto sita wote wananitegemea, bado ni wadogo wadogo. Kanako kasoma la sita, kamoja kavulana.
Au wengine hawajaenda shule wanakutegemea? Mmoja wapo ni huyu hapa. Njoo. Aha. Wewe unasoma darasa ngapi? La kwanza. Wengine dada zako na kaka zako wameenda wapi? Wameenda kuchota maji. Kuna matatizo unayoyapata, una serikali ya kijiji wanafahamu,
Wanajua wote.
na kuna msaada walishawahi kukupatia pengine?
Wala
Umesema kwamba kuna tatizo la nyumba. Kuna shida gani? Kuna tatizo lolote kuhusu nyumba?
matatizo ya nyumba.
Likoje?
Yaani hii nyumba hapa hivi ni watoto walinisaidia kunijengea.
Kwa hiyo ulikuwa
Nilikuwa kwanza nilianzia kupanga kwanza, nikapanga nyumba huko sena.
baada ya kuwa mume wako amekukimbia. Kabla ya hapo mlikuwa mnaishije? Mlikuwa mnaishije na mume wako?
Mume wangu tulikuwa tunaishi hivyo hivyo, tulikuwa kwanza tuna nyumba ya nani na
Nyanyasi. Ilikuwa iko wapi? Kwa hiyo walikufukuza sasa. Ulikuwa
hamna, yani ilibomoka.
ilikuwa hapa hapa.
Nikaona kwamba niende kupanga baada ya kunikimbia. Nikapanga, nikaona watoto baada ya kukua kanieleza mama, tuende turudi kwenye kiwanja chetu. Ndio tumeanza sasa hivi. Kwa hiyo maumivu ni yale yale.
Maumivu ni yale yale. Aha. Sasa kama inatokea kwamba sasa wapo Wasamaria wema wanahitaji kusaidia watu wenye shida, we unaweza ukaelezea hasa hasa una shida gani?
Shida niliyonayo ni inatakiwa nipate angalau chakula, nipate watoto wasome, nipate angalau kanyumba,
Kwa uhakika.
angalau
Aha.
baada ya kuweza.
Haya matofali yamefyatuliwa na nani?
Yani kipindi cha kusema kwamba ajenge shida kaenda jumla.
Aliacha ameyafyatua yeye matofali haya. Ah, sawa kabisa. Sasa sisi tumekuja kukutembelea kama ulivyotualika. Tunawiwa na shida ambazo unazipata na tunaona kwamba hatuwezi kukuacha hivi. Tunakuja tunakusaidia kidogo, tutakaporudi pengine tutaweza kusaidia zaidi ya hapo, na tutawashirikisha na hata wengine ambao wanawiwa kusaidia Watanzania wenye shida. Una chochote cha kusema? Basi tunashukuru. Baada ya hapo tutaona ni namna gani tunaweza tukaendelea kukusaidia.
Karibuni.
Asante sana.
Sawa.
Asante. Ndugu wadau wa maendeleo na watazamaji wa The Judges Media. Taasisi ya Pero imeendelea kuweka kambi katika wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma. Tumewaona wahanga wa ukatili kwa wanawake na watoto, na hapa tumetembelea makazi ya Mzee Nikasi ambaye ni miongoni mwa wazee maarufu ambao ni walimu wastaafu. Hatukuona kwamba ni busara tuondoke bila kuweza Kupita na kumsalimia na kuweza kupata kujua mawili matatu kuhusiana na yale tuliyopata kwa hawa ambao ni wahanga wa ukatili kwa mtoto na ukatili kwa wanawake. Mzee, shikamoo.
Marahaba bwana, habari?
Nzuri, mzima kabisa.
Hujambo? Sawa, karibu.
Asante mzee.
Ndio bwana.
Sisi tumefika katika kijiji chenu cha Kewe, tunatoka taasisi ya Pero.
Ndio. Ndio, karibu sana.
Inahusika na masuala ya maendeleo ya jamii, na tukaona kwamba tuweze kufika kwako kabla tujaondoka kwenda kwenye maeneo mengine na kuona namna gani katika kijiji hiki kuna watu ambao ni wahanga wa ukatili kwa wanawake na ukatili kwa watoto.
Ndio. Ndio.
Tumewatembelea watu wanne ambao tumekutana na kesi mbalimbali za ukatili kwa watoto na kesi mbalimbali kwa ukatili kwa wanawake.
Ndio.
Tunahitaji tupate mawili matatu kutoka kwako.
Ndio.
Ninaweza kupata kukaa tukaongea kidogo?
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Karibu sana bwana.
Asante. Mzee Nikasi, kama nilivyokuambia, sisi tumefika mahali hapa katika kijiji hiki. Tunahitaji kuona kwa kuzingatia kwamba kijiji hiki kiko kwenye maeneo ya jirani na makambi ya wakimbizi.
Ndio.
Na ni miongoni mwa kiko katika miongoni mwa wilaya ambazo sio kongwe, ni mpya na bado haziko mbele kimaendeleo, bado zina mapungufu, mahitaji mbalimbali.
Ndio. Sawa sawa. Kweli kabisa.
Tuna watu ambao wako ndani ya kijiji hiki kwa sababu tumeambiwa kwamba wewe ni mzee ambaye unafahamika sana, nadhani utakuwa unawafahamu.
Ndio. Ndio.
Tuna mama mmoja ambaye anaitwa Beatrice. Ni mhanga wa ukatili kwa wanawake ambao wameukatili kwa wanawake. Na pia tuna mama mwingine anaitwa Sofia.
Ndio.
Unawafahamu hawa?
Beatrice Hamisi, eh? Beatrice Hamisi.
Nadhani atakuwa ni Hamisi.
Beatrice Hamisi.
Mama mmoja mzuri. Unafahamu, unaweza kufahamu kidogo madhira anayokutana nayo yanayotokana na ukatili kwa wanawake.
Mimi binafsi kwa uelewa wangu huyo Beatrice namfahamu kwamba ana matatizo, analea na familia za ya watoto ambao nao wana matatizo. Kwa kweli hali yake sio nzuri sana, kutokana na mpaka ilifikia hatua mpaka alikokuwa ameolewa ikashindikana, yuko nyumbani kwake.
Huyu Sofia
Sofia naye namuelewa kwa sababu alitelekezwa na mume wake. Alitelekezwa na mume wake ni muda mrefu sana, na anaishi na watoto, anahangaika nao, anatafuta riziki mbalimbali, kutumia njia mbalimbali, ikiwemo na ujasiriamali mdogo mdogo kama vile kupika mihogo au mama ntilie kwa lugha inayoeleweka.
Kwa hiyo nakiri kwamba ni watu wanahitaji msaada wa jamii.
Sana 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 watu kama hao wangesaidiwa inaweza kuwa vizuri sana.
Ukatili ambao wamekumbana nao unaweza kuwahusianisha na uwepo wa wakimbizi katika eneo hili la Kasanda au Kakonko.
Katika wilaya yetu ya Kakonko, kijiji hiki cha Kewe, ukatili au madhira walionayo au yaliyowapata yanahusiana sana na ujio wa wakimbizi, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiachilia hao, hata wanawake wengine, watoto wa kike Wanashindwa kufanya kazi kwa uhuru, labda katika kujitafutia riziki mbalimbali kutokana na ujio huo wa wakimbizi, maana wamekuja na matatizo mbalimbali ya kuleta bakaji, udhalilishaji wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ninakiri kabisa kwamba ujio wa wakimbizi umeleta au umesababisha mambo mbalimbali ambayo sio mazuri kwa ajili ya familia zetu za kijiji cha Kewe kilichomo katika mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kakonko.
Tuna wahanga wengine lakini ni wa ukatili kwa mtoto. Kuna mtoto mmoja anaitwa Elisia na mwingine anaitwa Ignas. Tumewatembelea, tumewaona, na kama huyu Elisia, wakati tunaendelea kufanya mahojiano naye, mwenzangu alisikia kutokwa na machozi wakati akiendelea na kuelezea kisa mkasa cha maisha yake. Hawa nao unawafahamu?
Hao watoto nawafahamu. Kwa mfano huyo Elisia ni miongoni mwa watoto ambao wana matatizo kweli. Huyu baba yao aliwaachaniza, hana mpango kabisa wa kuwasomesha shule, ingawa walikuwa na hamu sana ya kuendelea na shule. Naachaniza tatizo la mgogoro kati yake na mama yao, lakini watoto wao huyu namfahamu vizuri.
Hawa watoto mbali na changamoto za kimahitaji walizonazo, shida walizonazo, wamesema changamoto za kila siku wanazokumbana nazo ni watu kuwashawishi kuacha shule na kuingia kwenye maisha mengine tu. Unasemaje kuhusiana na hali ya kimaendeleo ya hapa Kewe, Kasanda kwa ujumla kielimu? Hebu tupe wewe, nimeambiwa kwamba ni mwalimu mstaafu, una mengi sana unayoyajua kuhusiana na hali ya elimu hapa. Hebu tupe picha kidogo.
Kwa kweli mimi naelewa. Kwanza sina wasiwasi wowote kuhusu suala la upatikanaji wa elimu, watoaji na wapokeaji. Mimi kama mwalimu mzoefu, kazi nilianza ya mwaka 1900, walimu kazi mwaka 1980 ndio nilianza rasmi Julai mosi, na nimestaafu tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2012. Lakini humo katikati mambo yalikuwa yanaenda taratibu vizuri, ila kwa sasa shida iliyopo au shida inayojitokeza zaidi ni pale ambapo watoto wanakatishwa tamaa na pande mbalimbali, labda mazingira wanayopatia elimu kule shuleni, lakini pia mahitaji yao yanayoweza kuwafanya waendelee na shule. Mbali na hayo, hata jamii tunaoishi nazo au wanaoishi nazo zinasaidia kudhoofisha hali ya mwenendo mzima wa utoaji na upokeaji wa elimu. Mfano, kama walimu wanaweza, baadhi ya walimu wanaweza kuwa chanzo cha elimu kudhoofika miongoni mwa jamii, hasa pale ambapo walimu wetu na hasa wa siku hizi baadhi yao wanapofanya kazi bila kuzingatia hali halisi ya watoto wenyewe, mazingira yao. Mfano kama huyo MC, wanajua kabisa kwamba baba yao aliwaachaniza, yuko hoi, wako hoi, lakini sasa katika suala la elimu inakuwa ni shida. Wanaweza wakawa adhabu hata kwa mambo ambayo wangepashwa wasipate. Kwa Mfano amekosa kiatu, amekosa sijui labda daftari, unakuta wanamwadhibu. Sasa inakuwa ni rahisi kukata tamaa mtoto kama huyu, kata tamaa, asiendelee na shule, na hivyo sasa kirudi kijijini au kitongojini au mitaani, anapokutana na watoto wenzake wakubwa walioacha shule kwa sababu mbalimbali kama hizo, au hata watu wazima tu, kwa sababu mwamko wa elimu katika mkoa wetu wa Kigoma na wilaya yetu kwa ujumla na Kakonko sio mzuri, naweza wakamshawishi akaacha shule. Kifupi naona ni hivyo.
Sisi tukushukuru kwa ushirikiano uliotupa kuweza kupata maelezo kuhusiana na hawa wahanga wa ukatili kwa wanawake, na bado tutahitaji tena kukutembelea pale tutakapokuhitaji, na tumefurahi kuweza kukutana na wewe.
Ndio. Sawa sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Hata siku nyingine karibu tena.
Asante sana.
Ndio bwana.
Asante. Ndugu wadau wa maendeleo na watazamaji wa The Judges Media, nianze kuwashukuru wale ambao wameanza kufuatilia visa mkasa vya ukatili kwa mtoto na mwanamke ambavyo vimekuwa vikitolewa na taasisi ya Pero kupitia programu yake ya Tumlinde, ambavyo tumeanza kuvitoa katika kipindi cha muhimu sana cha siku 16 za kupinga ukatili kwa mwanamke. Programu ya Tumlinde chimbuko lake ni kampeni ya usalama barabarani kwa mtoto ambayo tulianza mwaka 2007. Kampeni hii wakati ule tunaianza tulikuwa tumeangalia na kubaini matukio kadhaa ya watoto wa shule kuandamana na kuzuia magari barabarani baada ya vitendo vya watoto kugongwa kwenye barabara. Wakawa wameona kwamba namna pekee ya kuweza kupaza sauti kwa mamlaka za umma ni kuweza kuzuia magari barabarani ili yasiweze kupita. Unakumbuka miaka hiyo ya 2007 yalitokea matukio kadhaa. Kwa mfano kule Kibasila, shule ya sekondari Kibasila Temeke, wanafunzi waliweza kulala barabarani, wakazuia magari yasipite barabarani kiasi kwamba hata askari wakaweza kupiga mabomu ya kutoa machozi. Na kulikuwa na vitendo kama hivyo vilitokea maeneo ya Kinondoni Mkwajuni. Kulikuwa pia na watoto waliweza kuzuia magari barabarani, lakini pia maeneo ya Mwenge huko pia. Kwa hiyo sisi tukawa tumeona kwamba kuna haja ya kuweza kufika huko mashuleni na kuona ni namna gani tunasaidiana na walimu kuweza kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama wanapokuwa wanavuka barabara. Kwa hiyo tukawa tumeanzisha kampeni ya usalama barabarani kwa mtoto. Kwa hiyo tulianza hiyo kampeni tukiwa tunashirikiana na shule ya udereva ya New Vision Driving School, na katika kufanya kampeni hiyo tulikuwa tukienda mashuleni kuweza kuelimisha watoto kuhusiana na usalama barabarani wanapokuwa wanatoka na kwenda mashuleni. Na katika kufanya hiyo kampeni tuliweza kutengeneza chapisho la usalama barabarani ambalo chapisho hili tulikuwa tunalitumia kama zana ya kufundishia. Kwa hiyo wakati tunafanya kampeni hii mashuleni, tukaja tukagundua kwamba Chapisho hili kumbe linahitajika sio tu mashuleni. Tukajikuta tumehitajika sasa na watumiaji wa barabara wengine katika maeneo mbalimbali, wanaojifunza udereva na hata wanaovuka barabara. Kwa hiyo tukawa tumeanza kampeni sasa, tumeipanua kampeni na kuipeleka mpaka hata kwenye maeneo ya mikusanyiko. Kwa hiyo tukawa tumeendelea na hiyo kampeni na tulikuwa tunafanya mkoa wa Dar es Salaam pekee. Tulivyokuwa tumeendelea na kampeni hii, kadri tulivyokuwa tukiendelea na kampeni, mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Shinyanga kwa maana ya RTO wa wakati ule akawa ameliona chapisho hili la usalama barabarani, akatualika kwenye wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Kwa tulienda kule tukashiriki kwenye wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, ambapo tulienda na machapisho haya ambayo tuliyagawa huko. Lakini kikubwa zaidi, kwa kushirikiana na kamanda wa usalama barabarani mkoa wa Shinyanga wakati huo mwaka 2009, tulienda mkoa wa Shinyanga pale wilaya Kahama, tukawa tumeshiriki kwenye uzinduzi wa chama cha waendesha bodaboda ambacho kilikuwa kimesajiliwa pale wilayani, kikawa kinaitwa jina la UDAPI, na ninadhani ni chama cha kwanza Tanzania ambacho kilikuwa cha kwanza kurasimishwa cha waendesha bodaboda katika ngazi ya wilaya. Nakumbuka wakati huo tulipokwenda pale Shinyanga kulikuwa na ajali nyingi sana, na tulipokuwa pale Kahama tulienda kutembezwa hospitalini, kulikuwa na wodi maalum kwa ajili ya majeruhi wa ajali za bodaboda, ilikuwa inaitwa Sun LG. Kwa hiyo tulifanya pale elimu ya usalama barabarani tukiwa tunashirikiana na jeshi la polisi, na tukawa tumeenda pia wilaya Bukombe. Kule wilaya Bukombe tukawahamasisha bodaboda kuweza kuanzisha pia chama chao ambacho pia kilikuwa ni katika ngazi ya wilaya. Tuliwasaidia tukatengeneza katiba na tukawa tumeacha kile kikundi cha bodaboda wilaya Bukombe mikononi mwa jeshi la polisi ili waweze kushirikiana na viongozi wale waliokuwa wamechaguliwa kuweza kuendeleza chama kile kiweze kusimama. Sasa wakati tukiendelea na kampeni hii, tukaja tukabaini kwamba changamoto za kiusalama zinazowakabili watoto zimekuwa sasa zimepanuka zaidi. Tukaona kwamba kuna haja ya kutengeneza na kudesign program ya kumlinda mtoto kwa mapana zaidi. Kwa hiyo tukawa tumeanzisha program inaitwa Tumlinde, na visa mkasa hivi ambavyo tunaviibua na kuweza kuwaonyesha jamii vile ambavyo watu waliokumbwa na ukatili, wanawake na watoto waliokumbwa na ukatili wanavyohitaji msaada baada ya kuwa wamepatwa na madhara ya ukatili. Tukaona kwamba ni sehemu ya programu hii ya Tumlinde. Sasa tumeanza na kuweza kuviibua hivi visa mkasa. Tumeanzia katika mkoa wa Kigoma, katika jamii ya vijiji vinavyozunguka wakimbizi, na huko tayari tumetoa kisa mkasa cha kwanza ambapo tuliweza kuona mama yule ambavyo aliathirika na msaada anaohitaji. Tuliona mara anapolala, tunaiona watoto ambao wanamtegemea, na tuliona wale ambao walimfanyia vitendo vile vya ukatili waliacha wakiwa wamemvunja mkono, ni mlemavu wa mkono. Lakini pia tumeona kisa mkasa cha pili ambacho pia tunaona mama huyu ameathirika kisaikolojia, ameachiwa familia kubwa. Sasa tumekuwa tukiwashirikisha wadau, tumekuwa tukitoa chochote kwa hawa wahanga, lakini tuliwaahidi ya kwamba tutarudi.
Namna gani tutarudi? Tuliona kwamba tunahitaji tuweze kuchukua hatua zaidi kuweza kuwashirikisha wadau wengine wa maendeleo na wananchi wa kawaida wa Samaria wema waweze kutuunga mkono katika jitihada hizi za kuweza kuwasaidia wahanga wa ukatili kwa mtoto. Ukimwangalia huyu mama ambaye tulimtoa kama mhanga wa kwanza, unaona mahali anapolala. Sasa tuna mtu ambaye tayari ameanza kuguswa na kazi hizi tunazofanya za kuweza kuibua visa mkasa vya wahanga ukatili kwa mtoto ambao wanahitaji msaada ambao sasa jamii zinazowazunguka zimefikia mahali ambapo sasa zimelemewa, zinahitaji watu wengine kuweza kuingilia kati na kuzisaidia kuweza kuwasaidia wahanga hawa. Tunaye mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam ambaye amefuatilia jitihada zetu hizi kama taasisi ya Pero, ameona awe rafiki wa Pero kwa ajili ya programu hii ya Tumlinde. Tuchukue muda kidogo tuweze kumsikiliza ni namna gani ameguswa na ni namna gani yuko tayari sasa kuwa rafiki wa Pero. Karibu tukusikilize.
Asante, asante ndugu mkurugenzi wa Pero na mwanaharakati wa shughuli hizi za kuibua visamkasa, lakini pia kujaribu kuisaidia jamii kuitoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine kimaendeleo ya afya, kimaendeleo ya kimaendeleo ya kiuchumi. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Michael Mila Masawe, ni mwenyekiti wa chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam CMPD, na nimekuwa nikifuatilia hivi visa mkasa, lakini pia nimekuwa karibu sana kwa kitabu kimoja ambacho nishawahi kukiona ambacho kilikuwa kinaelezea habari mbalimbali za usalama barabarani, na hili limekuwa likinivutia na likanifanya kuwa karibu sana na Pero kwa kuona kwamba Pero ina programu nzuri ambazo zinaweza kuisaidia jamii katika changamoto ambazo zinapitia. Kuna baadhi ya jamii ambazo haziwezi zikaonekana kwa haraka na changamoto zao namna wanavyozipitia, lakini kwa kupitia Pero zinaweza ikawa sehemu ya kuibua ile jamii na kuiweka kwenye sehemu ambayo pengine wanaweza kujitokeza watu mbalimbali wakaisaidia ile jamii kulingana na changamoto ambazo wanazipitia. Kwa hiyo na mimi kama moja ya kiongozi wa jamii, sababu bodaboda ni jamii kubwa na mimi ni kiongozi wao, na katika bodaboda pia kuna watu ambao pia wanapitia changamoto za aina hiyo, na pia pengine kuna ndugu zao wanapitia changamoto za aina hiyo. Kwa hiyo mimi nikapenda na nikaona kwamba niwe miongoni mwa watu ambao watakuwa karibu na Pero, watakuwa rafiki wa Pero kwa lengo la kusaidia kutimiza ndoto ya Pero ya kumsaidia mtu ambaye yuko kwenye mazingira magumu, kumuinua yule mtu ambaye anahitaji kusonga mbele lakini amekosa mahali pa kukanyaga la songe mbele, lakini pia kuisupport Pero kwa haya wanayoyafanya, kwa kuona kwamba kwanza walianza kuigusa jamii yangu nayoisimamia kwa kuisaidia elimu ya usalama barabarani, lakini kwa kusimama kama wadhamini au kusimama kama watu ambao walitamani tuwe na misingi mizuri ya usimamizi wa shughuli zetu. Kwa hiyo na mimi ni miongoni mwa rafiki wa Pero kwa sasa, na kwa jitihada zangu pamoja na kundi langu nililo nalo, tutaona namna ambavyo na sisi tutakuwa sehemu ya kuchangia au sehemu ya kumshika Pero mkono kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wale watu ambao wako kwenye matatizo ya aina mbalimbali huko vijijini na sehemu ambazo hawawezi kuonekana, lakini kwa kupitia Pero inaweza ikawaibua na kuwaleta, na hata jamii nyingine nje ya bodaboda wakaweza kuona na wakaona namna ambavyo wanaweza kusaidia. Kwa hiyo na mimi nitakuwa miongoni mwa marafiki wa Pero, lakini pamoja na kundi langu, kwa kulishirikisha kwa kupitia nyenzo ambazo Pero ameshakuwa nayo, ambayo ni kitabu ambacho kinaweza kikatusaidia na sisi kwenye usalama barabarani, namna ya kujilinda na uharibifu wa miundombinu, namna ya matumizi sahihi ya usalama barabarani. Kwa hiyo na sisi tutaunga mkono ili tuweze Tuweze kuziunga hizi juhudi za Pero mkono na kuiunga serikali yetu mkono kwa kupitia Pero kuwasaidia wale watu ambao wana mahitaji muhimu na mahitaji mbalimbali katika ile jamii.
Asante mwenyekiti. Kama ulivyoona huko nyuma tulielezea kwamba tuna uhitaji wa watu wa kuweza kutusapoti kuweza kurudi tena kwa hawa wahanga. Na huko nyuma tumekuwa na watu ambao tumekuwa na bodaboda ambao tuliweza kusambaza chapisho hili kwao, likaonekana kwamba linahitajika. Sasa labda nilitaka kujua vile ambavyo ndani sasa ya kuwa rafiki wa Pero umejipanga kuweza kuhakikisha kwamba chapisho hili linaweza kuwafikia kwa wingi, bodaboda ikibidi wote mkoa wa Dar es Salaam na hata nchi nzima. Ni namna gani ambavyo umejipanga sasa kama rafiki wa Pero kuweza kutufikisha huko, kuweza kusambaza hili chapisho?
Jambo la kwanza, Pero kabla ya kuwa Pero walianzisha elimu ya usalama barabarani ambayo ndio ilisababisha wakajua kwamba kuna wahitaji wengine zaidi ya bodaboda ambao wako ndani ya jamii yetu, lakini wako huko interior, huko vijijini. Na kwa maana hiyo Pero waliandaa kitabu ambacho hiki ni muhimu sana kwa madereva wote, wala hata sio bodaboda tu, kwa watumiaji wa barabara, madereva wote wa pikipiki, wa daladala na hata watumiaji wa enda kwa miguu. Kitabu hiki kinakuwa kinaelimisha kuhusu matumizi sahihi ya usalama barabarani, lakini kitabu hiki pia kina alama zote zinazohusiana na namna ya matumizi ya barabara. Kuna sehemu ya kwenda kilomita kadhaa, spidi kadhaa, kuna sehemu ya labda kuna sehemu ya wanyama wanakatisha. Kitabu hichi kinazo hizo alama zote za muhimu. Kwa hiyo namna pekee ya kuweza kufanya, mimi na kundi langu au mimi na watu ambao ninawasimamia, tutakuwa sehemu ya kusambaza hichi kitabu. Baada ya vitabu hizi nakala kupatikana, tutakuwa sehemu ya kukisambaza kwenye makundi yetu, na kwa sababu sisi ndio tunapenda elimu ya usalama barabarani, na kila wakati tunakuwa na hizo elimu za usalama barabarani, lakini inapoisha elimu ile pale, mtu akapata nakala hii, ataendelea kujikumbusha mwenyewe, hata wakati akiwa nyumbani amepumzika, wakati akiwa pengine yuko kazini kwake lakini hana majukumu kwa wakati huo, anaweza akakitumia akisoma, akijikumbushia. Kwa hiyo kwa sababu sisi tumekuwa ni watu ambao tunatumia barabara kila siku, tunahitaji pia kujikumbusha kila siku masuala yanayohusiana na usalama barabarani. Kwa hiyo kitabu hiki kitakuwa sehemu ya sisi kusapoti kwa kukichukua na kukipeleka, na mimi nitakuwa balozi wa hiki kitabu kuwafikia wahusika baada ya kupatikana. Kwa hiyo kikishachapishwa na kupatikana, tutakichukua na kukipeleka na kuwahimiza ndugu zetu na marafiki zetu madereva mbalimbali waweze kukichukua ili kusapoti hii programu ya Pero kwa ajili ya kwenda kumsaidia na kumlinda mtoto na mama ambaye wako kwenye unyanyasaji. Kwa hiyo sisi tutakuwa sehemu ya Pero na tutakuwa mabalozi, na naamini kabisa kwa sababu kwenye mafunzo yetu mara nyingi tunapofanya tunakuwa na madereva wengi. Kwa hiyo hiki kitabu kikifika pale, hiki ni elimu ile inayotolewa pale tosha kabisa. Akishafundisha yule, kila mmoja atachukua nakala yake, basi naye atasapoti kwa namna atakavyoona, na kwa mantiki hiyo ni kwamba tutakuwa tumeshika Pero mkono moja kwa moja kupeleka huduma kwa wale watu ambao, kwa yule mama anayelala kwenye nyasi, kwa yule mwanafunzi ambaye anafanya kazi wiki moja kibarua, wiki nyingine anaenda shule, tutakuwa tumemsaidia kumtoa kwenye hiyo hali na kumsababisha asome na yeye afikie kwenye malengo yake ya kuwa daktari kama alivyokuwa na malengo hayo ya kuwa daktari. Kwa hiyo sehemu yetu itakuwa ni hiyo, kuchukua nakala hizi na kuhakikisha tutakuwa mabalozi wema kuwafikia wa madereva wetu na kuweza kurudisha asante yetu au kumshika mkono Pero ambaye alianza kutushika sisi mkono na kuweza kutuonesha kwamba kuna vitu ambavyo mnatakiwa mvifanye ili muweze kuwa salama barabarani. Na sisi sasa tukamshike mkono awafikie wale wahitaji kule vijijini. Asante mkurugenzi.
Kwa hiyo ni nini wito wako sasa kwa makampuni na mashirika na watu binafsi ambao unajua Pero imekuwa inafanya, haina mfadhili wa kufadhili hii program ya Tumlinde, ni wanachama tu wanachangia, tunachangishana Kuweza kwenda kama hivi, tuko mkoa wa Kigoma, tumepiga kambi huko, tutoka mkoa wa Kigoma tutaenda Mwanza, kote huko tunaitwa, kuna vitendo vya ukatili tayari tumeshakuwa tunaitwa mkoa wa Mwanza. Sasa si ni wito gani ulionao juu ya makampuni yaweze katika kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na machapisho mengi? Maana umeongelea kwamba sasa sio mkoa tu wa Dar es Salaam, bado unaweza ukawa ni balozi wa kuwezesha hili chapisho likaenda kwa bodaboda na madereva waendesha magari sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo linahitajika chapisho hili kwa wingi sana. Ni nini wito wako?
Wito wangu mimi ni kuwasihi tu makampuni mbalimbali, wadau mbalimbali, kama na sisi wadau wa bodaboda ambapo tumeona kwamba kuna umuhimu wa kumshika Pero mkono, kuwaomba na kuwasihi kwamba watuchapishie hivi vitabu. Itakuwa ni sehemu yao ambao nao wameisupport ile jamii kule. Wanapovichapisha hivi vitabu na kuendelea kutoa support mbalimbali kwa Pero, maana yake watamwezesha Pero kufika kule na zaidi ya pale ambapo amefika sasa, na kuendelea kuibua visa vingine zaidi, lakini kuendelea kuitengeneza jamii, kwa sababu lengo kubwa la Pero kuibua hivi visa ni kuhitaji kuitengeneza jamii ambayo inakwenda kufikia malengo yake bila kuzuiliwa na changamoto. Kwa hiyo sisi tunaomba makampuni mbalimbali, mashirika mbalimbali, wadau mbalimbali wawezeshe hiki kitabu kupatikana. Jukumu letu sisi kama mabalozi wa pikipiki na supporter ya Pero, tutakichukua hiki kitabu tutakipeleka kwa madereva mbalimbali mikoani na hata hapa, ili waweze kuirudisha ile fadhila na kurudisha ile asante kwa ajili ya kwenda kuwasaidia hao watu. Kwa hiyo mashirika mbalimbali, wadau mbalimbali, tunawaomba watuwezeshe kukizalisha hiki kitabu.
Ndugu mdau wa maendeleo na mtazamaji wa The Judges Media, umeusikia wito wa mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni balozi wa kwanza, rafiki wa kwanza wa Pero kwa ajili ya programu ya Tumlinde, ambaye amehitimisha kwa kutoa wito kwa taasisi, mashirika, watu mbalimbali wenye uwezo kujitokeza kufadhili na kudhamini chapisho hili liweze kuwepo kwa wingi. Hii ni nakala tulionayo iliyobaki, lakini hatuna tena nakala za chapisho hili. Tunahitaji nakala nyingi sana. Kama ingekuwa ni biashara tunafanya, tungeweza kusema kwamba hii ni bidhaa ambayo tayari ina mnunuzi, ina mhitaji, ambaye bidhaa ambayo sasa haina bado uzalishaji, yani hakuna stock. Kwa maana nyingine inahitajika production kwa ajili ya customers, uzalishaji mkubwa kwa ajili ya wateja. Kwa hiyo wateja tayari wapo. Kama ingekuwa ni bidhaa hii, wateja tayari wapo, ni hawa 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 hapa waendesha bodaboda Dar es Salaam na nchi nzima, lakini bidhaa bado inahitajika izalishwe kwa wingi. Kwa hiyo kama alivyotoa wito, tunahitaji sasa rafiki wa Pero namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 na kuendelea, ambaye atasaidia uzalishaji wa chapisho hili. Na sio kwamba hata kama akiweza kusema kwamba mimi nina shilingi 2000, 3000, itatoa kopi moja ya chapisho hili. Mimi niwashukuru tena wale ambao wameguswa kuwa marafiki wa Pero namba 2, namba 3 na kuendelea, baada ya mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Tuwasiliane, namba hizo zinapita kwenye skrini ukiwa uko tayari kuwa rafiki wa Pero kwa ajili ya Tumlinde.